Kuria alilazimika kukatiza ujumbe wake ghafla. Hii ni kabla na baada ya waombolezaji kununa na kutoa kauli za kumpiga Rais William Ruto na wandani wake. Kuria alikuwa akizungumza katika mazishi ya babake Jimmy Wanjigi huko Nyeri, na katika mazishi hayo kinara wa Azimio Raila Odinga aliwapongeza vijana wa Gen Z kwa ukakamavu. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
We are talking about.
Katika eneo ambalo liliunga mkono muungano wa Kenya Kwanza katika uchaguzi wa mwaka 2022, Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria hangetarajia hili. Pindi tu alipoanza kuzungumza katika hafla ya mazishi ya babake Jimmy Wanjigi huko Nyeri, waombolezaji walianza kuonesha kukerwa, huku akitoa kauli za kumpinga Rais William Ruto na watu wake wa karibu.
Asanteni sana. Thank you.
Kuria alilazimika kukatiza ujumbe wake. Kwa upande wake, kinara wa Azimio Raila Odinga amewapongeza vijana almaarufu kama Gen Z kwa ukakamavu wao wa kujitokeza na kuandamana dhidi ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2024.
Kenya needs a cardinal sin so that when our people are going to the streets, the young people, let the bishops wear your gowns, the nuns, and walk with our young people so that they're not killed.
Na baba, kaa nyumbani, umefanya ya kutosha, tutaendelea. Niko nyumbani, lakini niko behind you. So these are the issues that we need to get things right. Police should not use brutality against unarmed, innocent people who are demonstrating for their right.
Wakati huo huo, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga alimkaribisha rasmi kinara wa Azimio katika eneo la Mlima Kenya.
I want to tell you that you are now in the mountain. This is where the mountain is. Na baba karibu mji kwa mlima. Last time wewe ulitafuta watu hawajui mlima. Iko watu wanaelewa hii mlima vizuri. Come and we see that. May God bless you so very much.
Margaret Kimathi, NTV.